Mkuu wa Misheni ya Uangalizi wa Uchaguzi ya SADC SEOM katika Uchaguzi Mkuu wa Mauritius, Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Mohammed Chande Othman amezindua Misheni ya Uangalizi ya Uchaguzi ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SEOM jijini Port-Louis nchini Mauritius. Kwa niaba ya mwenyekiti wa Asasi ya Siasa, Ulinzi na Usalama ya SADC na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Uzinduzi huo ulifanyika kwenye Kituo cha Sanaa cha Caudan. Pia umewaaga waangalizi wa uchaguzi 35 ambao wameondoka kwenda maeneo tofauti kwa ajili ya kazi hiyo. Katika hotuba yake, Mheshimiwa Chande alibainisha kuwa dhumuni kuu la misheni hiyo ni kuifanya tathmini ya mwenendo wa uchaguzi nchini Mauritius kwa kuzingatia katiba na kanuni za uchaguzi za nchi hiyo pamoja na misingi iliyowekwa katika kanuni na mwongozo wa SADC inayosimamia uchaguzi wa demokrasia ya nchi hiyo. Akizungumza mbele ya wadau mbalimbali waliofika kwenye uzinduzi huo ikiwemo Jumuiya ya Wanadiplomasia, Mheshimiwa Chande alitambua kazi kubwa inayofanywa na SADC katika kusimamia chaguzi kwenye ukanda wa kusini mwa bara la Afrika, ambapo ameeleza uchaguzi wa Mauritius ni sehemu ya mfululizo wa uchaguzi kwenye nchi wanachama saba wa SADC wenye takriban raia milioni 130, taswira inayoakisi dhamira ya jumuiya ya kuimarisha mabadiliko ya kidemokrasia. SEOM ambayo ilianza kazi zake za maandalizi ya usimamizi wa uchaguzi nchini humo mnamo tarehe 28 Oktoba mwaka huu inajumuisha waangalizi 73 kutoka nchi wanachama wa SADC. Timu ya waangalizi 35 iliyobobea kwenye masuala ya uangalizi wa uchaguzi itapelekwa kwenye majimbo yote ya uchaguzi nchini humo, ambapo wataangalia masuala mazima ya maandalizi kabla ya uchaguzi, taratibu za siku ya uchaguzi na shughuli baada ya uchaguzi. Vigezo muhimu vya uangalizi ni pamoja na uhuru wa wananchi kujieleza, upatikanaji wa vituo vya kupigia kura, muda wa kufunguliwa na kufungwa kwa vituo vya kupigia kura, elimu ya wapiga kura na haki ya taasisi za uchaguzi, ambapo Mheshimiwa Chande alisisitiza kuwa mambo haya ni muhimu katika kuhakikisha kuwa uchaguzi sio tu unafuata taratibu bali pia unakidhi matarajio ya kidemokrasia ya wananchi wa Mauritius. Akijibu maswali ya waandishi wa habari, Mheshimiwa Chande amesifu wananchi wa Mauritius kwa kuwa na imani kubwa na vyombo vyao vya kuendesha uchaguzi, akisisitiza kuwa ni nchi chache sana barani Afrika ambazo zina idadi kubwa ya wapiga kura, pia kufanikisha kuwasajili kwa asilimia 98 kwenye daftari la wapiga kura, ambapo amesema hii ni hatua kubwa sana ya kidemokrasia nchini humo na inahamasisha wananchi wengine barani Afrika kufuata nyayo hizo na kutimiza haki ya kikatiba.